Tusikilize neno la Mungu. Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 1 hadi 11. Sura ya 2 aya kwanza hadi 11.
Baada ya siku kadhaa, Yesu alirudi Kapernaumu. Watu wakapata habari kwamba alikuwa nyumbani. Basi wakaja watu wengi sana, hata nafasi yoyote ikakosekana mlangoni. Yesu alikuwa akiwahubiria ujumbe wake. Wakati mtu mmoja aliyepooza alipoletwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne, kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu. Basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha pata nafasi, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya walimu wa sheria waliokuwa wameketi hapo wakawaza mioyoni mwao, anathubutuje kusema hivyo? Anamkufuru Mungu. Hakuna mtu awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake. Yesu alitambua mara mawazo yao, akawaambia, mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kumwambia mtu huyu aliyepooza, umesamehewa dhambi zako, au kumwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa Mtu anayo mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi duniani. Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza na kuambia, simama, chukua mkeka wako uende nyumbani.
Mungu ni mema kila wakati. Naombeni msichoke, narudia tena, watu wote wanaoonekana katika Biblia ni nani? Ni wakilishi wetu. Wapendwa, asubuhi hii ya leo, kwa njia ya mwakilishi wetu huyu aliyepooza kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, aliyebebwa na watu wanne waliompeleka mbele ya Yesu. Yesu alikuwa anahubiri neno la Mungu katika nyumba fulani katika mji wa Kapernaumu. Walipofika hawakuweza kumingiza huyu aliyepoza, aliyelazwa kwenye mkeka. Wakafanyaje? Walibomoa paa ya ile nyumba na walimteremsha mbele ya Yesu. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, tutafakari kati ya injili yote. Tuna injili ngapi katika Biblia? Ngapi? 4. Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohane. Wapendwa, walimu wa Biblia wale ambao waliopima historia ya vitabu vyote wanatufundisha kwamba kati ya injili yote Marko aliandika injili mara ya kwanza. Injili ya kwanza kati ya injili yote nne ni injili ya Marko. Mungu ni mema. Na uponyaji huo umeandikwa katika injili ya Marko sura ya 2. Maana yake nini wapendwa? Yesu alipoanza mahubiri yake, Yesu alipoanza kutenda miujiza, ni muujiza si wa kwanza, lakini kati ya miujiza mingi ni wa kwanza. Mungu ni mema. Si wa kwanza kabisa, lakini ni mwanzoni. Tuko pamoja. Mungu ni mema kila wakati. Na hapo wapendwa, tutafakari vizuri, yule aliyepoza, je, anamwambia Yesu kitu? Je, yeye anaongea?
Sisi hatuoni ananena hata neno moja. Wale ambao waliombeba ndio wanaongea kwa niaba yake. Na Injili Marko anaandika wazi kwamba yeye amepooza. Mungu ni mema kila wakati. Kwa hiyo wapendwa, tutafakari, mtu aliyepoza labda hakuweza hata kuongea. Tuko pamoja. Mungu ni mema kila wakati. Na mara alipoletwa mbele ya Yesu, kwa kweli lengo la wale ambao waliombeba, waliompeleka mbele ya Yesu, lengo lao lilikuwa nini? Yesu amponye, amguse, kwa sababu habari yake Yesu imeenea kwa miji yote, kwa mikoa yote, kwamba anahubiri neno la Mungu kwa nguvu ya Mungu, vile vile anawaponya wagonjwa, anatenda miujiza. Habari yake ikaenea, ndio maana walimbeba, walimpeleka huyu mtu aliyepoza mbele ya Mungu. Ndio maana walimwambia Yesu, walau Yesu amponye. Tuko pamoja. Mungu ni mema kila wakati. Lakini wapendwa, mara Yesu alipomwona yule mtu aliyewekwa mbele yake, au kusema vizuri zaidi, yule mtu alipomwangalia Yesu, ingawa yeye hakuweza kuongea, ingawa yeye hakuweza kunena neno hata moja, mara alipomkaribia Yesu, alipomsogelea Yesu, alitambua hali yake wazi vile alivyo. Mara ameanza kudondosha machozi yake, ameungama dhambi zake moyoni mwake. Vile wapendwa, Jumapili jioni tulivyomwona Zakayo, mara Zakayo alipokaa na Yesu, alipomkaribia Yesu, alipokaa pamoja na Yesu, alipomwangalia Yesu uso kwa uso, macho kwa macho, amekiri dhambi zake. Tuko pamoja. Zakayo alikuwa mtu mzima, aliweza kuongea, aliweza kuungama, ndio maana yameandikwa maneno yaliyotajwa na Zakayo siku ile. Lakini huyu ni mtu aliyepoza, hakuweza kunena maneno. Mungu ni mema kila wakati. Ndio maana wapendwa, kuwashangaza watu wote walioko siku ile, mara Yesu alipomwona yule mtu, badala ya kumwambia inuka ubebe mkeka wako urudi nyumbani, kabla kumpa uponyaji wa mwili kulingana lengo la watu waliombeba waliompeleka mbele ya Yesu, Yesu anafanyaje? Anamwambia dhambi zako zimesamehewa, dhambi zako zimeondolewa. Mungu ni mema. Je, yeyote aliyemwambia Yesu huyu anataka maungamo, uache mahubiri yako, nende naye pembeni, umungamishe, umsamehe dhambi zake? Mtu yeyote alimwomba Yesu? Hakuna mtu aliyemomba. Lakini mara Yesu alipomwona yule mtu mara alipomwona Yesu aliungama dhambi zake vile alivyoweza kadiri ya uwezo wake, yani kwa moyo wake. Na Yesu aliyekuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kuangalia moyo wa binadamu alimwambia dhambi zako zimesamehewa kwanza. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, Yesu alijua wazi kwa nini hawa watu wamembeba huyu, wameniletea huyu mtu mbele yangu. Alijua wazi. Tena alijua wazi kwamba hapa kwa nyumba hii watu wapo wengi waliokuja kunisikiliza, kuiona miujiza nitakayotenda mara baada ya mahubiri yangu. Kwa makusudi Yesu alimwambia kwamba dhambi zako zimesamehewa.
Na nimesema kwamba kati ya injili yote, injili ya Marko ni injili ya kwanza. Mungu ni mema kila wakati. Na wapendwa, tukisoma Biblia sana sana injili, mara ya kwanza wanadamu wameanza kuongea, wameanza kulalamika dhidi ya Yesu Kristo katika tukio hilo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wakati gani binadamu ameanza kuongea, wanadamu wameanza kuongea dhidi ya Yesu Kristo, wameanza kulalamika dhidi ya Yesu Kristo wakati Yesu aliposema kwamba dhambi zako zimeondolewa. Hebu fikirieni pamoja na wale ambao waliofika siku ile huko Kapernaumu. Tungekaa nao, tungejiweka nafsi zetu badala yao na tungefikiria tutajua zaidi maana ya uponyaji huo na tukio hilo. Tuko pamoja? Kwa mfano, imeandikwa wazi Injili Marko ameandika wazi kwamba siku ile watu walijaa mno, ndio maana hawakuweza kuingia kwa mlango mpaka wabomoe paa. Mungu ni mema. Maana watu walikuja kwa hamu, walikuwa na hamu ya kumsikiliza Yesu, lakini mara ya kwanza wameanza kulalamika dhidi ya Yesu Kristo. Maana yake nini, wapendwa? Ni hisia ya binadamu. Utende miujiza, uhubiri neno la Mungu, uzidishe mikate, uwaponye wagonjwa, uwafufue waliokufa wafu. Sisi hatuna shida, tutakushangilia, tutakupigia makofi, tutakutukuza, tutakusifu. Mungu ni mema kila wakati. Lakini unapotuambia kwamba dhambi zetu zinaondolewa, zinasamehewa, maana unagusa maisha yetu ya ndani. Yanaeleweka wapendwa? Mungu ni mema. Unibariki mimi, unijalie kazi, unipatie ada ya shule ya mtoto wangu na kadhalika. Unipatie mafanikio katika biashara, naanza biashara yangu, unibariki. Nanunua shamba, naanza ujenzi wa nyumba, unibariki. Lakini usiguse maisha yangu ya ndani. Mungu ni mema. Unapohubiri neno la Mungu, sisi hatuna shida, tutakuja mbele yako kwa wingi wingi. Unapozidisha mikate, tutakula, tutakuja kula mikate iliyozidishiwa. Mungu ni mema kila wakati. Ukitembea juu ya bahari, tutakupigia makofi, sisi hatuna shida. Lakini usiguse maisha ya ndani, usiguse dhambi zetu. Mungu ni mema. Wapendwa, narudia, mara ya kwanza watu walipomsikiliza Yesu walianza kuwaza dhidi ya Yesu Kristo wakati aliposema kwamba dhambi zako zinaondolewa, zinasamehewa. Huyu mtu aliyepoza ni mwakilishi wetu. Wale ambao waliokuja kumsikiliza Yesu huko Kapernaumu ni wakilishi wetu. Tuko tayari kwenda kwa kongamano, kwa semina, kwa karismatiki, kwa nini, kwa kila kitu tuko tayari. Tunaposikiliza kwamba kuna mafuta pale, tutaenda huko. Tunahitaji baraka, lakini bila kuguswa maisha ya ndani. Mungu ni mema kila wakati. Hapo wapendwa, walipoanza kulalamika, walipoanza kunena maneno dhidi ya Yesu Kristo, kwa hekima ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Yesu alielewa. Aliwauliza wale ambao walioko huko Kapernaumu swali hili: nini ni rahisi kwenu kuamini? Nini ni rahisi kwenu kuamini?
Kumwambia huyu mtu ubebe mkeka wako urudi nyumbani, au nikimwambia huyu dhambi zako zimeondolewa, nini ni rahisi? Hebu fikirieni wapendwa, nini ni rahisi? Kwa mfano, padri anasimama hapa, sawa? Anaendesha mafungo ya popular Mission. Na nini, labda kuanzia Jumapili umeona kwamba mtu fulani aliyepoza, aliyebebwa na labda watu wake wana jumuiya wanambeba kila siku, anakaa kwenye kiti, amelazwa kwenye kiti au kitandani au kwenye mkeka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anahudhuria kila siku kuanzia Jumapili, na kwa mfano anabebwa mbele yenu, mimi naonyesha mkono wangu namwombea, mara anasimama, anaanza kutembea. Aliyejulikana kwa wana wa Kimara, aliyepoza labda kwa miaka 20, anasimama mbele yenu, mtajisikiaje? Kwa mfano, nini mnaoshuhudia uponyaji wa mtu aliyepoza, aliyejulikana kuwa mgonjwa kwa miaka 20 mbele yenu? Hakuweza kukanyaga kanisani, hakuweza kufika kanisani wala jumuiani, lakini siku za popular Mission alikuwa anahudhuria na padri anamombea, anasimama, anakuwa mzima. Nini mtaitikia aje? Mtakaa hivi vile mnavyokaa? Mtafurahi, si ndio? Mtaonyesha furaha zenu, mtapiga makofi, mtamshangilia Mungu, mtawaita wengine, njoni njoni ndugu, njoni njoni, kuna jambo linatendeka parokiani. Mungu bado yuko hai. Mungu ni mema kila wakati. Upande mwingine, nini mnaona kwamba padri yule yule aliyemponya baada ya dakika chache anamuungamisha mwingine anayejulikana kwa wanaparokia, sawa? Mtu mzima hana shida yoyote kwa nje, anayevaa suti, koti, viatu vizuri kila siku, anayetembea vizuri, mtu mzima, ni mfano kwa wana wote wa parokia. Anaenda mbele ya padri, anapiga magoti, anaungama dhambi zake. Mwishowe padri anamwambia dhambi zako zimeondolewa. Mtaitikia aje? Kwa mfano, pembeni padri anamuungamisha, labda nyuma kuna sehemu ya maungamo, naona kwamba mtu ameungama na anaondoka. Nini mnaoshuhudia? Ingawa nini hamkuweza kusikiliza alichozungumza huko, mnashuhudia maungamo yake. Tuko pamoja? Mnajua kwamba dhambi zake zimeondolewa. Mtaitikia aje? Mtapiga makofi? Ni jambo la kawaida, si ndio? Ni jambo la kawaida. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, ndiyo maana ya Yesu Kristo, maana ya maneno ya Yesu Kristo, maana ya swali la Yesu Kristo. Wapendwa, juzi tumekumbushwa imani ni nini? Kuwa na hakika katika mambo tusiyoyaona, tusiyoyaona. Mungu ni mema kila wakati. Nini ni rahisi kwenu kuamini mambo ambayo mnayoona kwa macho ya kimwili? Ni rahisi kwenu kuamini. Mungu ni mema. Wapendwa, hapo alichomaanisha Yesu Kristo, kama nini mnaniamini kwa mambo ninayofanya ambayo ninyi mnayoweza kuyaelewa kwa akili yenu, mnayoweza kushuhudia kwa macho yenu, mjue kwamba mtu yule yule amefanya jambo lingine mbele yenu kabla alimponya, alimpatia uponyaji wa mwili. Alimfanyia nini? Uponyaji wa ndani.
Uponyaji wa roho, uponyaji wa moyo ambayo sisi hatuwezi kuiona kwa macho, hatuwezi kuielewa kwa akili. Ndiyo maana yake. Mungu ni mema. Nini ni rahisi? Rahisi ni nini? Kushuhudia uponyaji wa mwili. Bila shaka unapomwambia ubebe mkeka wako usimame urudi nyumbani, ni rahisi kwetu kuamini, kwa sababu mambo ambayo tunayoona kwa macho yetu, mambo ambayo tunayoelewa kwa akili yetu kwa urahisi. Mungu ni mema kila wakati. Lakini wapendwa, hapo tujue alichofanya mwanzoni ni nini? Kumpatia uponyaji wa mwili au uponyaji wa ndani? Uponyaji wa ndani. Kwa sababu gani? Tutafakari vizuri tena. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, mtu mwingine aliyepoza kwa miaka 38 anayeonekana katika Injili ya Yohane. Tusikilize mazungumzo kati ya Yesu na yule mtu aliyekuwa mzima aliyeponwa na Yesu. Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 14.
Basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyeponywa hekaluni, akamwambia, sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi.
Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, yule mtu aliyelazwa karibu na bwawa la Bethsaida, aliyelazwa huko kwa miaka mingapi? 38. Mungu ni mema. Yesu amemponya na baadaye alikutana naye hekaluni. Ndiyo tulisikiliza mazungumzo ya Yesu na yule jamaa walipokutana hekaluni. Yesu alimwambia nini? Usitende dhambi tena ili usije ukawa na shida mbaya zaidi kuliko zamani. Maana yake nini wapendwa? Kitu kilichosababisha ugonjwa huo mwilini mwako kwa miaka 38 ni dhambi zako. Mungu ni mema kila wakati. Ni maungamo kati ya mtu na binadamu. Ndiyo maana hizo mazungumzo hazijaandikwa wazi. Mungu ni mema. Lakini bila shaka Yesu alimponya kwanza, alimpatia uponyaji wa ndani, kwa sababu Yesu anaanza kutibu sababu ya msingi badala ya kutibu dalili. Yanaeleweka? Yanaeleweka? Mungu ni mema. Wapendwa, tunayoona ni dalili tu. Anayoona Yesu ni msingi. Kwa sababu ya msingi. Kitu gani kinasababisha ugonjwa huo katika mwili wako? Ndio maana Yesu mara alipomwona alimwambia, dhambi zako zimeondolewa, zimesamehewa. Mungu ni mema. Wapendwa, tunajua Yesu ana nguvu ya kuwaponya wagonjwa mahali walipo. Vile yule akaida alivyomwambia Yesu, usijisumbue, ukinena neno moja mtumishi wangu atapona mahali alipo. Hamna haja ya kwenda mpaka nyumba yangu kumponya. Ukinena neno moja. Mungu ni mema kila wakati. Wakati Yesu alipohubiri neno la Mungu huko Kapernaumu, kwa neno moja aliweza kweli kumponya yule jamaa aliyepoza mahali alipo. Yanaeleweka? Je, yanaeleweka?
Mungu ni mema. Lakini kwa nini Yesu aliwaruhusu mpaka kubomoa paa? Nilikuwa ninafikiria baada ya mahubiri siku ile Yesu ataenda kwa mji mwingine na mwenye nyumba atalala wapi? Mungu ni mema. Mahali pengine alipoenda yule mtu aliyepagawa na ibilisi, sheitani, Genesaret, alipoenda huko aliwaruhusu wale mapepo chafu kwenda kwa nguruwe. Walikuwa wangapi? Nguruwe walikuwa wangapi? 2,000. Wote walidumikizwa kwenye bahari wakafa. Ni hasara kubwa, si ndio? Wapendwa, Yesu anatufundisha mtu, roho ya mtu, wokovu wa mtu ni yenye thamani kuliko paa ya nyumba, ni yenye thamani juu ya kuliko nguruwe 2,000. Wapendwa, sisi tukilinganisha bei ya nguruwe 2,000, labda nguruwe moja ya kilo 100 ni shilingi ngapi? Ni milioni ngapi? Hebu fikirieni wangapi wakafa siku ile? 2,000. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wokovu wa mtu mmoja, kumsamehe dhambi zake, kuwatoa mapepo wachafu. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Yesu anaanza na kitu cha msingi, kitu cha chini ambacho sisi hatuwezi kuona kwa macho ya kimwili, hatuwezi kuelewa kwa akili yetu. Ndio maana Yesu aliwauliza, nini ni rahisi kwenu? Ni rahisi kwenu kuamini kwamba Yesu ana nguvu ya kumponya huyu mtu, kumpatia huyu mtu uponyaji wa mwili? Yule yule mbele yenu alifanya uponyaji wa ndani. Kwa hiyo umamini yeye, anaye uwezo wa kuwapatia nini? Uponyaji wa ndani. Na nini mjue kwamba anaanza na mambo ya ndani kwanza, mambo ambayo tusiyoyaona, tusiyoweza kuyaona kwa macho yetu, kuyaelewa kwa akili yetu. Mungu ni mema kila wakati. Yesu anajua wasi mahali alipo, ningemponya kwa neno langu, baada ya wiki kadhaa atakuja na ugonjwa mwingine. Vile alivyomwambia yule jamaa aliyeponywa, aliyepozwa kwa miaka 38, usitende dhambi tena, ili utakuja tena ukawa na shida zaidi, magonjwa makali zaidi kuliko ya zamani. Usitende dhambi tena, dhambi zako zimeondolewa, dhambi zako zimesamehewa, ndiyo maana umekuwa mzima sasa hivi. Mungu ni mema. Kwa hiyo kwa fupi, kitu cha msingi kinachosababisha dalili katika maisha yetu, matatizo tunayoona ni dalili tu. Vile nilivyosema, kumbukeni wapendwa, matatizo tunayoona ni dalili tu. Kitu kinachosababisha dalili haya katika maisha yetu inawezekana ni dhambi zetu. Tumruhusu Yesu kuziondoa dhambi hizo. Mungu ni mema. Hakuna mtu mwingine anaye mamlaka ya kuziondoa dhambi ila Yesu Kristo. Ndiyo maana ameweka msingi kwa sakramenti ya kitubio. Ni hisia ya binadamu, unibariki mimi, unipatie nyumba, unipatie mchumba mzuri na kadhalika, unipatie promotion, nimefanya kazi kwa bidii miaka mingi hapa sina mafanikio, unipatie promotion.
Anaweza kuwapatia baraka hizo zote, mahitaji yenu haya yote madogo madogo, hata bila ushirikiano wenu. Mahali ulipo, kwa sekunde moja, kwa dakika moja, kwa neno lake anaweza kuwafanyia nini mahitaji yenu haya, kuyatimiza mahitaji yenu haya. Lakini kitu cha msingi, kitu cha ndani, kitu cha kwanza kinabaki pale pale. Utapata kwa mfano, unaomba Mungu nipatie mchumba mzuri, anaweza kukujalia mchumba mzuri saa unapoomba Mungu. Lakini usipopata utakaso, ukianza kuishi na huyu mchumba mzuri, baada ya siku kadhaa utaanza kuteseka, maisha yako itazidi kuwa mbaya kuliko ulipoishi ukiwa peke yako. Mungu ni mema. Usitende dhambi tena, ili usije ukawa na shida kubwa zaidi kuliko ya zamani. Ndio maana Yesu aliwaruhusu, kwa sababu mbele ya watu mimi nimsamehe dhambi zake, ili hawa watu wanaonisikiliza, wanaoshuhudia muujiza huu, uponyaji huu, na wale ambao watakaosikiliza baadaye, baada ya miaka, yani wewe na mimi leo, sisi sote tuelewe kwamba kitu cha msingi ni kusamehewa dhambi zetu, kuondolewa dhambi zetu. Hapo baraka ambazo anazotujalia, mahitaji ambayo tunayoomba Mungu zitadumu katika maisha yetu, au tutaipata siku moja, siku nyingine itapotea, tutalalamika. Mungu ni mema. Yanaeleweka wapendwa? Mungu ni mema kila wakati. Kwa hiyo wapendwa, tukiangalia Biblia nzima tangu kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, tukiangalia watu wote walioomba Mungu msamaha wamepata msamaha. Watu wote, kama umeua mtu ukimwomba Mungu kuna msamaha. Kama umezini ukimwomba Mungu kuna msamaha. Ndio maana Mungu alimuuliza Adamu, wewe uko wapi? Uje karibu nami, usijifiche, usisikie aibu, usiwe na hofu, uje kwangu tuzungumze. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tena alimalika Kaini akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Je, umemuua? Usijali mwanangu, tuzungumze, uiungame dhambi hiyo. Ndiyo maana yake. Narudia tena, watu wote walioomba Mungu msamaha wamepewa msamaha. Hakuna msamaha bila kuomba msamaha. Kama ni dhambi ndogo au dhambi kubwa, bila kuomba msamaha hakuna msamaha. Aliyemwomba Mungu msamaha amepewa msamaha. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, katika Biblia tunasikiliza watu walipolalamika tena, wale waandishi, Mafarisayo na kadhalika, walisema kwamba huyu Yesu anatoa mapepo kwa nani? Kwa Beelzebuli. Mungu ni mema. Yesu amesemaje? Dhambi zote zitasamehewa, lakini dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu hazitaondolewa. Dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu, dhambi ya milele ni nini wapendwa? Kwa mfano, tukitafakari vizuri katika hali halisi ilivyo, Yesu alivyozungumza, wakati Yesu alipohubiri neno la Mungu, wakati Yesu alipowaalika watu, wakati umefika, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yesu alipowafuta watu kwa Mungu Baba kwa toba, Hawa wamesema unafanya kazi hizo, unatenda ishara hizo kwa njia ya Beelzebuli, kwa njia ya Ibilisi. Mungu ni mema kila wakati. Hapo ndipo Yesu amesema kwamba nini mkiwa tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu, mkishiriki na Roho Mtakatifu, mkiziungama dhambi zenu za historia za zamani, sasa hivi mtaupokea wokovu. Bali au nini mkisema kwamba mimi ninahubiri neno la Mungu, ninafanya miujiza kwa Beelzebuli, nini mnanikataa mimi na maneno yangu, mtabaki katika dhambi zenu bila kuziungama dhambi hizo, ndiyo dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Yaani kwa fupi, dhambi yangu ya binafsi, ninayasikiliza maneno ya Yesu, ninavutwa na Roho Mtakatifu, najua wasi ninayofanya ni dhambi, nisifanye, niungame dhambi hiyo, lakini kwa makusudi nakataa, naendelea, naamua kuendelea katika hali hii ya dhambi kwa sababu ya furaha inayoambatana na dhambi ninayotenda. Ndiyo dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu, dhambi ya milele. Lengo la sheitani nini? Mtafanana na Mungu. Maana yake nini? Kuishi milele katika hali ya dhambi. Mungu ni mema. Kwa mfano, ningetoa mfano mwingine. Kwa mfano, mimi nina tabia ya kuongea uongo, sawa? Kulingana na mafundisho, kulingana na maneno ya Yesu, natambua kwamba kuongea uongo ni dhambi. Ananifuta kuungama dhambi hiyo ili nipate neema ya kuishinda dhambi hiyo, lakini nakataa kwa sababu kuna furaha inayoambatana na dhambi ya kuongea uongo. Naangalia furaha tu na sitaki kuacha kuongea uongo, siungami dhambi hiyo, na baki katika hali ya dhambi hiyo ya kuongea uongo. Hii inageuka dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Dhambi yangu ya binafsi yoyote ninayotenda. Kwa mfano, ninaendesha maisha ya ndoa, lakini nina mtu fulani kwa siri. Najua wasi moyoni mwangu ni dhambi. Nazungumza naye wakati mwingine, nakutana naye nje kwa siri, najua wasi ni dhambi. Lakini hata baada ya kumsikiliza Mungu, baada ya kujua moyo wake, naendelea katika dhambi hiyo, ndiyo inageuka kuwa dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Hata Mungu hawezi kuziondoa dhambi zetu bila ushirikiano wetu. Ndio maana nimesema hakuna msamaha bila kuomba msamaha. Lakini baraka zingine, hata kabla sisi tunapoomba Mungu, wakati mwingine kwa ghafla sisi tunapata baraka bila kuomba. Watu je, wamemwomba Yesu, tunasikia njaa, uzidishe mikate mbele yetu ili tule turudi nyumbani tukishiba? Hawajasema. Bila kuomba Yesu ametenda miujiza, aliwazidishia mikate, ana uwezo. Kabla nini mnapomwomba Mungu, Baba wa mbinguni anajua mahitaji yenu, anayajua mahitaji yenu. Mungu ni mema. Lakini hakuna mahali imeandikwa kabla nini mnapomwomba Mungu kwa msamaha nini mtapewa msamaha. Hapana, hakuna msamaha bila kuomba msamaha. Mfalme Daudi alipomuua Uria, Nathani kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu amemeleza unaishi katika hali ya dhambi. Mara alijinyenyekeza, alimwomba Mungu msamaha. Nimezini na Betsheba na kuomba msamaha.
Amepewa msamaha. Kama umezini, mwombe Mungu msamaha, kuna msamaha. Kama uliwahi kumuua mtu, mwombe Mungu msamaha, msamaha upo. Dhambi ambazo hazitaondolewa ni dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Anaamua mtu, anaamua sitaomba Mungu msamaha, sitaziungama dhambi hizo kwa sababu ya aibu au woga, hazitaondolewa dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Ataishi milele katika hali ya dhambi, hata katika kifo anakufa katika hali ya dhambi, roho yake itaenda jehanamu. Ndiyo maana yake. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, kabla tunajiandaa kwa ajili ya sakramenti ya kitubio, ni vyema tujikumbushe namna ya kuungama. Mnapoenda kwa maungamo kwa padri, tunaanza hivi: unibariki padri kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi au mimi nimetenda dhambi. Baada ya hapo umeleze padri wakati gani uliungama mwishowe. Inaeleweka? Baadhi ya watu wanasema kwamba sijaungama kwa muda mrefu. Maana yake nini? Unamaanisha nini kwa muda mrefu? Ni mwaka moja au miaka 10? Muda mrefu inaweza kumaanisha mwaka moja, vile vile miaka 10. Mungu ni mema. Kama haukumbuki vizuri, walau kadiria, padri nadhani kwa muda kama miaka 15 au 14 sijaungama. Wengine wanasema tangu kipaimara, tangu ndoa yako imefanikiwa lini? Padri anakuona mara ya kwanza juzi au jana au kabla ya miaka 25. Yanaeleweka wapendwa? Umeleze padri vizuri uliungama lini mwishowe. Mungu ni mema. Baada ya hapo unaungama dhambi zako. Wapendwa, maungamo ni nafasi ya kuungama dhambi zako, sio nafasi ya kuungama dhambi za mke wako au mume wako. Ameniambia hivi, amenirushia hivi, sawa, achana naye. Ni mazungumzo kati ya Mungu na yeye, ni mambo ya maungamo yake, sio maungamo yako. Alipofanya hivi na hivi, alipokuambia hivi na hivi, wewe uliitikia aje? Je, uliwahi kuongea maneno mabaya? Alipokukasirisha, je, umekasirika? Ndiyo mambo ya maungamo. Umefanya nini? Si kwamba amekufanyia nini. Tuko pamoja. Mungu ni mema kila wakati. Na tena wapendwa, tusimalize maungamo tukisema sijaungama kwa miaka 5, sijaenda kanisani Jumapili kadhaa, uniondolee dhambi zako, dhambi zangu. Dhambi moja tu kwa miaka 5. Tafakari ni vizuri wapendwa. Mungu ni mema. Tufanye maungamo kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, hatua ya maungamo, kwanza kumbukeni dhambi zenu. Wakati mwingine wanaungama hivi, baadaye mwishowe anasema dhambi ambazo nilizozisahau. Tunastahili kusema nilizozisahau wakati nikijitahidi kukumbuka, wakati mimi nimeziungama dhambi zote ambazo ninazokumbuka wasi, ndipo tunastahili kusema ambazo nilizozisahau. Tuko pamoja? Si kwamba nataja moja mbili na zificha zingine alafu nasema ambazo ninazozisahau. Si kwamba uniondolee dhambi ambazo nilizozificha. Yanaeleweka? Ambazo ninazozisahau. Wakati unapokumbuka ukisema ninazozisahau, ni udanganyifu katika maungamo.
Hata maungamo ni wakati wa kutenda dhambi, kuzidisha dhambi kwa watu kadhaa. Mungu ni mema, tusifiche wapendwa. Kama unakumbuka, tubu. Hatua ya pili, tubuni dhambi unazokumbuka. Hatua ya tatu, ungama vizuri dhambi unazotubu. Ungame. Mungu ni mema. Unapoungama uungame vizuri. Kuna hadithi niliwahi kusikiliza, si kwamba nafunulia siri ya maungamo. Mama moja alienda akameleza padri, mimi niliiba kamba moja, lakini kwa kweli aliiba ng'ombe. Mungu ni mema. Padri, nilichukua tu kamba, niliona kamba mpakani, nikachukua kamba na ng'ombe amenifuata mimi. Sijamshika ng'ombe, sijaiba ng'ombe, ng'ombe akanifuata, nilichukua tu kamba. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, tumeleze padri hali ilivyo. Nimevunja amri ya kwanza kupitia nini? Wengine wanakuja wanarudia amri zote mbele ya padri. Amri ya kwanza, padri anajua amri zote. Umeleze padri namna gani, jinsi gani ulivunja amri ya kwanza. Nimevunja amri ya sita mara ngapi? Namna gani? Kupitia nini? Kwa mawazo au kwa matendo? Mungu ni mema kila wakati. Je, anaeleweka? Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wapendwa, hatua ya nne, kuamua kuziacha dhambi ambazo nilizoungama. Si kwamba laiseni ya kutenda tena, nimetenda dhambi kwa wakati fulani, imezidi, kwa hiyo nishushe mzigo ili niwe na uhuru niende kutenda tena zaidi. Hapana. Mungu ni mema. Wapendwa, Zakayo alimwambia nini Yesu? Kama niliwahi kuwanyang'anya watu nitawarudishia mara nne. Ni maisha ya malipizi. Si kwamba sitarudia tena, nitafanya kazi kwa bidii. Nusu ya mali yangu ni kwa ajili ya maskini. Kama niliwahi kuwanyang'anya watu nitawarudishia mara nne. Kama nimenyang'anya mtu 10,000 nitamrudishia 40,000. Maana mara ya maungamo naenda kufanya kazi kwa bidii ili nimrudishie ile hela niliyoibia. Mungu ni mema kila wakati. Maana yake nini wapendwa? Niliwahi kusengenya, uliwahi kusengenya juu ya nani? Mara ya maungamo kwa makusudi uende kusambaza maneno mazuri kumhusu yule uliyemsengenya jana. Maisha ya malipisi, kuamua kuziacha dhambi za zamani. Njia nzuri ya kuziacha dhambi za zamani ni kutenda mema dhidi ya dhambi hizo. Mungu ni mema kila wakati. Baada ya maungamo nimeamua sitakunywa pombe tena. Sasa kesho ninapoenda mbele ya club naona rafiki zangu, niwaonyeshe kwamba nimegeuka kuwa mtakatifu. Naingia club, ananipatia bia moja au pombe kali, namwambia sitaki, nimekuwa mtakatifu. Mungu ni mema kila wakati. Mazungumzo yanaendelea, ananihimiza, mwanangu, ndugu yangu, unywe. Sasa nasikia maumivu moyoni, huyu ni ndugu yangu, atasikia vibaya. Si kwamba mimi ninataka, tayari baada ya maungamo nimeshakuwa mtakatifu, kushiriki naye, kuonyesha ushirikiano, glasi moja tu. Mungu ni mema. Wapendwa, utaanguka pale. Usirudi kwa mazingira ya dhambi.
Kama kuna mahusiano kwenye simu, baada ya maungamo hata vitu tunavyotumia viungame. Kwa mfano simu yangu pia mara baada ya maungamo nasikia, najua kwamba mahusiano kadhaa, mawasiliano kadhaa yananipeleka kwa shimo la dhambi. Baada ya kufutwa na dhambi, nafuta hata mawasiliano yote mabaya, hata simu yangu inaungama. Ndiyo maana yake. Yanaeleweka? Mungu ni mema kila wakati. Au wapendwa, wewe unaungama lakini simu yako iko pale pale, mawasiliano haya ni yale yale, video, picha zote ni zile zile, zitakufuta tena kwa mazingira ya zamani, kwa dhambi za zamani. Hata simu yako iungame pamoja na wewe, hata kompyuta, hata vifaa vyote unavyotumia pamoja na wewe. Mungu ni mema kila wakati. Zamani watu katika kwa mfano tunaona Yohane Mbatizaji alikuwa anahubiri ubatizo wa maji, yaani mtu mzima anaingia kwa mto wa Yordani. Maana yake nini? Mimi nimeondolewa dhambi zangu zote, mimi sina kitu, kama mtoto mchanga, kama mtoto aliyezaliwa, vitu vyangu vyote vya zamani vimeondolewa. Mungu ni mema kila wakati. Hatua ya mwisho, hatua ya tano, malipizi. Fanya vizuri malipizi, msikilize padri na fanyeni malipizi kulingana na maagizo ya padri. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa watakatifu wanatufundisha, unajua uongo mkubwa kuliko uongo wote wa dunia hii ni nini? Narudia, uongo mkubwa mno kabisa kuliko uongo wote wa dunia hii. Mtu akisema kwamba mimi sina dhambi. Nikisema kwamba mimi sina dhambi ni uongo mkubwa kuliko uongo wote. Barua ya Yohane, barua ya kwanza ya Yohane sura ya kwanza aya 9 na 10.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Tukisema kwamba hatujatenda dhambi, tutakuwa tumemfanya Mungu mwongo na neno lake halimo ndani yetu.
Tukisema kwamba sisi hatuna dhambi, tunamfanyia Mungu kuwa mwongo. Mungu ni asili ya ukweli, na mimi nikisema kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, namfanyia Mungu kuwa mwongo. Hakuna uongo mkubwa mno kuliko kusema kwamba mimi sina dhambi. Mungu ni mema. Utakaso uanze na mimi. Wapendwa, neno la Mungu linathibitisha kwamba bila ubaguzi wowote sisi sote tumetindukiwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu sisi sote tumetenda dhambi. Ndio maana Paulo anaandika hivi, kati ya wenye dhambi wote mimi ni wa kwanza. Ni ufahamu aliyokuwa nayo alipomkaribia Mungu, mimi ni wa kwanza kati ya wenye dhambi wote. Barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 3 aya ya 23, wote wametenda dhambi. Hakuna swali kama je, umetenda dhambi? Umetenda dhambi gani? Unaungama dhambi gani? Hizo ndizo, hili ndilo swali. Sote tumetenda dhambi.
Hata mimi ninapohubiri najua wasi mimi ni mwenye dhambi. Si kwamba mimi ni mtakatifu kwa hiyo nahubiri, hapana. Pamoja nani mimi pia ni mwenye dhambi. Barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 3 aya 23.
Watu wote wametenda dhambi na wametindikiwa utukufu wa Mungu.
Wote wametenda dhambi, wote, mama na baba, mke na mume. Kwa hiyo mimi sina mamlaka ya kumhukumu mume wangu ninapomwona akilewa, wewe utaharibika hivi, utakufa katika hali hiyo. Ni kati ya Mungu na yeye. Mungu ni mema kila wakati. Ninapomhukumu mimi pia ninatenda dhambi, lakini ninapomhukumu mwingine sioni dhambi yangu. Wapendwa, siku hii ya leo ni kujiangalia, kuangalia nyuma kidogo na kuziondoa dhambi zetu. Utakaso wa familia, usidhani kwamba unaanza na mke wako, unaanza na mtoto wako, unaanza na baba yako. Hapana, unaanza na wewe. Kama wanakataa usijali. Utakaso uanze na wewe, uwe meupe kabisa. Dhambi zote zako za zamani ziondolewe, zisamehewe, ili Mungu anaweza kutenda miujiza kwa njia ya wewe katika familia yako, vile alivyotenda katika familia ya Zakayo kwa njia ya mtu mmoja anayetubu dhambi zake. Kutakuwa na furaha mno huko mbinguni. Wapendwa, tupige magoti tumkaribishe Yesu wa Ekaristi Takatifu kati yetu. Wakati huo tunaungana na wanakwaya, tunamkaribisha Yesu wa Ekaristi Takatifu, tunatafakari juu ya amri na tunajiandaa vizuri kwa ajili ya maungamo. Karibuni, karibuni wote.
Moyo wangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Bila wewe sitaweza kufanya jambo lolote. Karibu Yesu, moyoni mwangu karibu, karibu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Waujua moyo wangu, wayajua matendo yangu, siri zote za moyo wangu, wewe wazijua. Karibu, karibu, karibu Yesu.
Ndugu zangu wapendwa, mbele ya Yesu tunajiangalia sisi wenyewe, vile yule mtu aliyepoza, aliyebebwa na watu, alipomwona Yesu, si kwamba yeye amemtambua Yesu, alijitambua mwenyewe hali yake vile ilivyo, hali halisi ilivyo. Wapendwa, mbele ya Yesu tusiwe na aibu, tusiwe na hofu. Kitabu cha Bin Sira sura ya 4 aya 26 tunasoma hivi: msisikie aibu kuungama dhambi zenu mbele ya Mungu. Msiwe na aibu. Adamu na Eva waliona aibu, walijaa na hofu. Ni kazi ya sheitani kusababisha aibu na hofu mioyoni mwetu, ili tusimkaribie Mungu, tusimsogelee Mungu, tusiziungame dhambi zetu. Ndiyo lengo lake, ili tuishi katika hali ya dhambi milele, tuishi dhidi ya mapenzi ya Mungu katika hali ya dhambi. Wapendwa, sasa hivi tunatafakari juu ya amri za Mungu. Maelekezo haya ni kumbukumbu kwa ajili ya kila mtu. Ajitahidi kutafakari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sasa hivi atawakumbushia nini? Kwa mfano, mambo ambayo uliotenda katika ujana wako, utotoni mwako na kadhalika. Wakati ule labda mambo haya yalikuwa kawaida, umefutwa labda na wakubwa wako, umepelekwa kwa mazingira ya dhambi kwa wakubwa wako, ulikuwa unadhani ni desturi, ni kama kawaida, lakini sasa hivi Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba ilikuwa dhambi, kwamba hukuwa na ufahamu wa kutosha wakati ule, lakini sasa hivi Roho Mtakatifu anakukumbusha, na hapo hauna hakika kwamba kama umeungama au bado hujaungama. Kama wewe hauna hakika, ni vyema urudie. Kama umeshaungama lakini hauna hakika, urudie, hakuna shida. Kama umeshaungama na bado hujaitenda tena kwa matendo, hamna haja ya kurudia tena. Kama hauna hakika ndio unarudia siku hii ya leo. Mungu ni mema kila wakati. Na nini mko na karatasi na kalamu au penseli, tunaweza kuandika kadhaa, na wakati tunapoenda kwa maungamo tunaweza kutumia ile karatasi, na baada ya maungamo sisi tutaweka sanduku fulani mbele ya altare. Ukimaliza maungamo yako unaweza kuja mbele ya altare, mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu, unaweza kuchana ile karatasi uliyotumia kwa maungamo. Tuko pamoja. Wakati tunapopata maelekezo, tunapotafakari, tunaweza kuweka kumbukumbu, tunaweza kuandika dhambi au alama kumbukumbu kwenye karatasi, na tunaweza kutumia karatasi hiyo. Si kwamba tunaenda kusoma, bali turudie zote, tusisahau, ndio lengo lake. Mungu ni mema kila wakati, na tunaweza kuchana ile karatasi mara baada ya maungamo na tuweke kwenye sanduku litawekwa mbele ya altare. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, tusimame sote mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Sasa hivi kila mtu atafakari juu ya maisha yake, dhambi zake. Fumbeni macho, wekeni mikono yote miwili kifuani. Amri ya kwanza: mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Tafakarini uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Swali la kwanza tunaloona katika Biblia, swali la kwanza la Mwenyezi Mungu kwa binadamu, alimuuliza Adamu, wewe uko wapi? Je, uliyasahau maneno ya Mungu? Je, uliyapokea maneno ya Sheitani? Je, uliwahi kuanguka kwenye shimo la dhambi? Hebu fikirieni kuhusu uhusiano wako na Mungu unaendeleaje? Uliwahi kuabudu miungu mingine, hata kumpenda mtu fulani hapa duniani kuliko Mungu? Nitajuaje kama mimi nampenda mtu fulani kuliko Mungu? Nikiwa tayari Kuzivunja amri za Mungu kwa ajili ya mtu ni ishara kwamba nampenda huyu kuliko Mungu. Kumchukia Mungu, kumkufuru Mungu, kuamua kuacha imani Kikatoliki na kuitangaza hadharani, kushiriki mambo ya uchawi, ushirikina, matambiko, kupiga ramli, kupiga chale na kadhalika. Kushiriki ibada kinyume na imani yako. Kudharau Ekaristi Takatifu. Kupokea Ekaristi Takatifu katika hali ya dhambi ya mauti. Kupokea sakramenti kama kipaimara, ndoa katika hali ya dhambi ya mauti. Ubaridi katika mambo ya Mungu. Kutokushukuru baada ya kupokea neema za Mungu. Kudharau sala katika familia au jumuiya. Kudharau neno la Mungu. Kutafuta sifa za watu na sio mbele ya Mungu. Kumpenda mtu fulani kuliko Mungu. Kuzipenda mali, pesa kuliko Mungu. Kujisifia kazi na nguvu zako mwenyewe na kushindwa kutambua neema ya Mungu. Kutegemea mali na uwezo wako kuliko Mungu. Imani haba au kutokuamini kabisa. Kuzifuasa desturi kama ya kuzingatia siku fulani au muda fulani kuwa bora kuliko zingine. Kuzifuata manabii wa uongo kwa ajili ya mahitaji yangu madogo madogo. Kushiriki makundi yaliyo kinyume na imani ya Kikristo. Amri ya pili, usilitaje jina la Bwana bure. Kulaani katika jina la Bwana kwa makusudi. Kutaka mabaya juu ya mtu fulani. Kudharau au kutokuheshimu watu wa Mungu waliowekwa wakfu au vitu vitakatifu. Mahusiano mabaya na watu kama mapadre au watawa. Kusema uongo katika mambo ya Mungu kama ya kitubio. Kuongea vibaya juu ya Mungu. Kushindwa kutimiza ahadi mbele ya Mungu. Kutania mambo ya Mungu. Kuongea mambo mabaya juu ya Mungu, watakatifu, malaika wa Mungu na kadhalika. Kushindwa kutimiza ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati fulani umefanikiwa, umeweka ahadi mbele ya Mungu, utafanya hivi na hivi, lakini baada ya kupokea baraka hujaitimiza ile ahadi uliyoweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kutania mambo ya Mungu, kuongea vibaya juu ya Mama Bikira Maria, watakatifu, Kanisa Katoliki, mambo ya kanisa, parokia, jumuiya na kadhalika. Kulaani watu. Amri ya tatu, shika kitakatifu siku ya Bwana. Shika kitakatifu siku ya Bwana. Kuacha kuhudhuria misa siku ya Jumapili au siku zilizoamriwa na Mwenyezi Mungu.
na Kanisa Katoliki. Tabia ya kufika kwa kuchelewa au ya kutoka mapema bila kuwa na sababu za msingi. Kutokuhudhuria ibada takatifu kwa moyo wote. Kuwapa usumbufu kwa wengine katika sala, kwa kuongea kwako, kwa matendo yako ama jinsi unavyovaa kanisani. Kusababisha wengine kufika kwa kuchelewa au kutoka mapema. Kufanya kazi nzito ambayo sio muhimu na kwa muda mrefu katika siku ya Bwana. Kutaka wafanye kazi kufanya kazi siku ya Bwana hasa ambazo sio muhimu sana. Amri ya 4, uheshimu baba na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Wapendwa, kumbukeni wazazi wenu kama wameshatangulia. Kumbukeni mahusiano yenu nao walipoishi. Kama wanaishi sasa hivi, kumbukeni namna gani, jinsi gani mimi ninashiriki na wazazi wangu. Wazazi wangu walikuwa vyombo mkononi mwake Mwenyezi Mungu aliponiumba mimi. Na neno la Mungu linatukumbusha kitabu cha Bin Sira kwamba Mungu anawaheshimu wazazi kuliko watoto. Anawaheshimu wazazi kuliko watoto. Wakati mimi nilipowadharau wazazi wangu kwa sababu ya madhaifu yao, makosa yao, nilikuwa bila ufahamu, ninamdharau Mungu mwenyewe ambaye ni muumba wao na mimi ambaye ni mzazi mkubwa. Kumdharau mtoto ni kumdharau muumba wake, baba yake, mzazi wake. Tukumbuke mahusiano yetu na wenzetu, wanafamilia, wenzako wa ndoa, watoto na kadhalika. Kutokuheshimu wazazi, kutokupenda wazazi, kutaka mabaya juu yao, kutamani wafe, kushindwa kuwatunza uzeeni au katika magonjwa yao, kutokutii wazazi hasa katika mambo yaliyo mema, kugombana nao na kuongea nao vibaya, kuwakasirikia, kutokuwa na shukrani kwa wazazi kwa kazi walizofanya, kuwafukuza wazazi toka nyumbani, kushindwa kutimiza mapenzi yao ya mwisho, kukataa kuwapa mazishi ya heshima, kushindwa kuwaheshimu wakuu wako, yani wenye mamlaka juu yako, kutokuheshimu wanafamilia, kutokumpenda mke wako, kutokumheshimu mume wako, kumuumiza mwenzako wa ndoa, kutokumsaidia katika shida yake, kutokutunza watoto wako, kutokufunza nidhamu na maadili, kutokulea watoto katika imani, kushindwa kuwapa mahitaji yao ya muhimu, kuwanyanyaza au kuharibu na kuwaumiza watoto, kushindwa kusali kwa ajili ya walio juu yako, kushindwa kusali kwa ajili ya waliowekwa chini ya ulinzi wako, kugombana na wanafamilia, kusababisha mafarakano, ugomvi katika familia na jirani kwa makusudi, kuleta mafarakano katika familia, Kusababisha ugomvi katika familia. Amri ya tano, usiue. Naombeni wapendwa, tupige magoti mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tuendelee kutafakari, tufumbe macho na tuendelee kutafakari. Amri ya tano, usiue. Uuaji wa mtu, kushiriki makundi mabaya wasioheshimu uhai wa watu, kushiriki na wizi au wauaji, kugombana na watu kwa makusudi, kutaka kuumiza watu, kuendesha gari bila uangalifu inahatarisha maisha ya watu, kuendesha gari mtu akiwa amelewa na pombe, utumiaji wa pombe kwa kiasi cha kuharibu mwili wako ambalo ni hekalu la Roho Mtakatifu, uvutaji wa sigara, kutumia dawa za ulevi na kadhalika, utoaji wa mimba, kushauri, kusaidia au kulazimisha kwa ajili ya utoaji wa mimba, kutamani kutoa mimba, kutumia vifaa au madawa ya kuzuia mimba kwa makusudi, kumwongoza mtu dhambini na hivyo kumuua mtu kwa kiroho, kutoa mfano bora kwa watu, kuwaumiza watu kwa maneno yako, kuumiza kwa kusambaza uongo juu ya mtu, kumharibia mtu jina, kutaka kujiua, kujaribu kujiua, kutaka kulipiza malipizi, kuwahukumu mtu bure, ubaguzi au kuwatenga watu kwa sababu ya kabila, rangi, elimu, mali, nchi, kazi na kadhalika. Kuongea mabaya juu ya mtu mwingine, kujiumiza mwenyewe, kutokujali afya, kula sana yani ulafi au kutokula chakula cha kutosha wakati kinachopatikana, kuangalia ubaya wa mtu tu, kutafuta ubaya juu ya kila kitu, kuwa mtu wa malalamiko tu kila wakati. Amri ya sita, usizini. Amri ya sita, usizini. Dhambi ya uzinzi, mahusiano ya kimwili na watu kabla ya ndoa na nje ya ndoa, mahusiano na watu wa jinsia moja, yani mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Dhambi ya masturbation, yani kujifurahia mwenyewe mwilini, kushiriki michezo na ngoma ambazo zinaongoza mtu katika mambo machafu, kutembelea mahali pa uasherati, clubs, massage centers na kadhalika, kumshawishi watu kwa machafu au kuruhusu kushawishiwa na watu, kuangalia mambo machafu katika mtandao wa internet, kutazama picha za pornography, kusoma vitabu vibaya na kusikiliza muziki chafu zinazotuongoza katika fikira chafu, tena kutenda dhambi kwa hizo, kutumia simu na kompyuta kwa ajili ya mambo machafu na mawasiliano yasiyo mema, kusambaza picha chafu katika mtandao, Kuzitumia kwa watoto na kuwaharibia dhamira yao, kuwadanganya watu katika mitandao, kuwaruhusu mtu tofauti na mwenzako wa ndoa kukugusa na kukubusu kwa malengo mabaya, kwa tamaa ya kimwili, kumgusa mtu tofauti kwa makusudi mabaya, kutaka kufutwa na watu, kuvaa vibaya kwa malengo haya, kutokuheshimu watu wa jinsia nyingine, mahusiano ya kimwili na ndoa yako ukiwa umelewa, katika hali ya umekunywa pombe na umelewa, kujinyima haki za ndoa kwa mwenzako wa ndoa bila sababu ya msingi, au kulazimisha haki hizo bila kujali afya ya mwenzako wa ndoa, mahusiano kinyume na maumbile ya mtu na mapenzi ya Mungu, mahusiano mabaya na wanyama na kuwatesea, umalaya yani kuuza mili kwa ajili ya fedha, ukatili, kutaka talaka au divorce, mahusiano na ndugu zako mwenyewe, kuwa na wake wengi au waume wengi, yani zaidi ya mmoja, kukaa na mtu bila ndoa na kabla ya ndoa, kuendelea na mahusiano ya kimwili bila kufunga ndoa, kuwatumia na kuwanyanyasa watoto, kukaa katika mazingira yanayoweza kukuongoza dhambini, kutunza mawazo na fikira chafu moyoni, kutokujaribu kusikwepa, kufurahia kumbukumbu za dhambi ulizozitenda zamani au kujivunia dhambi za zamani namna hiyo, kuwatazama watu kwa tamaa, kutamani kutenda machafu na watu. Amri ya saba, usiibe. Amri ya saba, usiibe. Kuiba mali ya mtu, kumsaidia mwizi, kusaidia kuficha vitu vilivyoibwa, kununua vitu vilivyojulikana kuibwa, kuharibu mali ya watu, kukataa kulipa fidia, kuchukua mali za kanisa au za jamii, tamaa ya mali, kutokulipa wafanyakazi mshahara wao au kunyima haki zao, kutokufanya kazi zako kwa bidii, kuleta hasara kwa hivyo, kupoteza muda wa kazi, kutumia muda mrefu mbele ya TV, kutokuhurumia maskini, kuwatumia kwa ajili ya ubinafsi, kutokurudisha deni, kupokea au kutoa rushwa, kutokulipa kodi ya serikali, kutengeneza cheti cha uongo, kutumia mali bure na nyingine wakati wengine hawana, udanganyifu katika biashara, kuwanyang'anya mali au eneo la watu, kuwanyanyasa wajane, udanganyifu katika mtihani. Amri ya 8, usiseme uongo. Kusema uongo, kuapa juu ya uongo, kushuhudia uongo, kufaili kesi za uongo kotini, kuongea mambo ya siri za watu bila sababu, kufunulia siri za watu, kusikiliza siri za watu kwa makusudi.
Na kusisambaza na kuharibu jina lao. Amri ya 9, usitamani mke wa mtu mwingine. Kuharibu familia ya watu, kuiba mke wa mtu au mume wa mtu, kutamani, kuharibu ndoa ya watu, kusababisha mtu kutengana na mwenzake wa ndoa, kutokuruhusu watoto kufunga ndoa kanisani kwa tamaa ya mali na kutaka mahari kubwa na kadhalika. Amri ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine. Vivu, kutokufurahia mtu anapofanikisha, kutaka ubaya juu ya watu, kufurahia mtu anapopata matatizo na kadhalika. Ndugu zangu wapendwa, tuketi mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Sasa mapadre tayari wameshafika, watakaa sehemu mbalimbali, na sisi tunaanza maungamo. Kila mtu atapewa nafasi ya kuungama, lakini kwa ukarimu na upendo. Naombeni wafanyakazi wenye haraka ya kwenda kwa kazi na shughuli waende kwanza, wakimaliza maungamo ndio sisi kama tuna muda, naombeni tukae mbele ya Yesu muda kidogo, tukitafakari, tukiendelea tafakari na tukijiandaa vizuri. Tuwe na ukarimu kwa wafanyakazi wanao haraka ya kurudi, naombeni tuwape nafasi kwanza. Na ukimaliza maungamo uingie kanisani mbele ya Yesu, ukae muda kidogo ukimshukuru Mungu, ukifanya malipizi, ndipo utarudi nyumbani. Na ibada ya jioni vile tulivyotangaza ni kama kawaida, tutaadhimisha misa ya shukrani leo jioni. Tunaanza ibada kama kawaida saa 11 kamili tunaanza, tunafika kama kawaida na maandamano na mashangilio mkibeba bendera. Kwa hiyo viongozi, mkimaliza maungamo, mnaporudi nyumbani, kumbukeni kuchukua kurudisha bendera zenu. Mungu ni mema. Vile vile kumbukeni kufika jioni na mshumaa, kila mtu aje na mshumaa wake. Kuna ibada maalum leo jioni.